Hello, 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 hello. Good evening, good evening, and how are you? Ni? How are you? How are you? Hapa kwetu ni midnight na I know ninatoa hii video ndio maana mnaniona na nguo moja kwa sababu nikiwa na wakati nazitoa hivyo, manake si wakati wote ninakuwaga na time, but I thank God for everything. God is so good all the time, and all the time God is good. Okay? And now nilikuwa nataka kuongea kuhusu CHAMPEE and na leo tumeona ELIVIS. We thank God. Na machozi ilinitoka wakati Senior David alianza kusema watu tunafaa kushukuru wakati mambo mengine yanapotendeka. And that is very true. Si ati kwamba namtetea, that is very true. I know sisi wote tulikuwa tumesukumana kwa comment pale tukisema ni red flag, red flag, red flag. Of course. Unajua sisi wapesi watazamaji wakati wote lazima tukue kila mtu na maoni yake, na maoni ya kila mwanadamu inaruhusiwa, right? Na wakati mwingine tu huwa tunasema yale yako moyoni na yanakuja kutendeka. And now we can see ELIVIS kwa kweli wameenda wamewatafuta mpaka kule msituni, wameenda everywhere and everywhere, na kwa kweli hawakuwapata. Ilikuwa si rahisi kuwafikia watu kama hawa. Mungu ni mwema. Njagi alikuja mwenyewe, naye CHAMPEE naye alienda akapatikana kwa mapenzi ya Mungu, yani kwa njia ya Mungu, na Mungu pia akawafanya hawa Frederick Senior, Jayad and Kevo wakatoka pale msituni wakiwa wazima. Kwa kweli kama sio Mungu na kama sio CHAMPEE alijifanya kwamba hawajui, kama angekuwa mtu ambaye bado shetani angeendelea kumtumia, angeambia hawa ni maadui, wamalizeni. Kwa kweli hawa hata wangekuwa na risasi bado wangemalizwa. Lakini Mungu alikuwa pamoja na wao. We thank God. And when I'm saying this, sometimes I feel like machozi inaweza ikanitoka. Watu wengi wananijua sana. Saizi ni kwa mwaka moja. Nimemtetea CHAMPEE kwa njia nyingi sana. And I did it not deliberately, but I did it from my heart. Because I know this guy called CHAMPEE, mahali wametoana na Senior David. Kuna mtu anaweza akakosa kujua how Senior Dave met CHAMPEE. Kwa sababu kila mtu yeyote ambaye amemeet na Senior David ako na historia yake. Vile vile DCI Frederick alimeet na Senior David wakati aliposanitiziwa from the day Chiliku wanted to set him up with nini kwa polisi aende akafungwe huko miaka sijui ngapi. Now huyu CHAMPEE na yeye vile walipatana na Senior David, walipatana tena kwa njia ingine. Alipo CHAMPEE alikuwa na mwanamke wake ama wife yake tuseme hivyo. Na yule mwanamke alikuwa amemuuza kwa Illuminati. Na ile kumuuza kwa Illuminati alikuwa akufe hiyo Sunday. I think niliona hiyo video nini iko kwa Senior David. Alikuwa akufe kwa Illuminati. Na I think on Sunday hiyo wakati wanasanitiziwa alikuwa tu amebakisha siku kama mbili tu akufe on Sunday. But God of Senior David akakutana na huyu kijana. Na hapo ndio waliweza kujuana na Senior David. Senior David hata alikuwa tu yani ako tu kijana tu yani unakaona tu yani kamehoreka tu. Lakini wakasikana na CHAMPEE, wametoana mbali kama brothers. Kama brothers. Hizo video sa CHAMPEE mimi niliziona zote mpaka na ya mama yake. Na CHAMPEE, he's a very caring man. He's a very caring man. And I'm very, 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 very nini sad. Like, wamechokora mpaka uzazi wake. Like ati kuna possibility hawezi akasaa Na pia hawezi akanini akaenjoy ile maneno ya wanawake. Tukisema hivyo tunasema ngono. Hawezi akaenjoy. Kwa nini? Kwa sababu pale mahali walikuwa ni hell. Wanaenda wanachokorwa, wanachokorwa mpaka alikatwa tu kuonyeshwa, lakini tulisikia wakisema, which is very sad things. When I hear Senior David say atawasamehe na warudishe kazi, congratulations Senior David, that is a blessing. Of course, hawa vijana walikidnapiwa wakikufanyia kazi. Kama alikuwa hayuko pale nje kwa kweli, akikuchunga wewe ukiwa ndani, hangekamatwa. Na kama hangejulikana ni wewe huwa analinda kama security, hawangemchukua. Ila nia yao ilikuwa ni wewe, lakini wakamchukua security wako, bodyguard wako. Vile vile na Elvis. Elvis alikidnapiwa kwa sababu mlienda na yeye kwa msituni kufanya mission. So for me, na kuunga mkono, kuwasamehe hata na kuwarudisha kazi. Whatever happened, happened. Kama Mungu amekulinda kwa hizo njia zote, Senior David, amekurukisha mitego yote uliowekewa na shetani. Ukiwa msituni pale hivyo, ungekufia pale mpaka mahali ulikuwa unawekwa kwa maji. Maji ingekuja mengi ya gurumo na ikupeleke na uende na hayo maji. Ulipokuwa nini hiyo juzi wamekuwekea hizo masumu na vitu vyote vile na bomu. Kama sio Mungu tena akatuma malaika wake akiwa ni Dave, ni DCI Fred. Hiyo bomu ingebomoka kabla DCI hajafika. Kwa hivyo hata kuwarudisha hawa vijana, it is a blessing. Kama Mungu amekurukisha kwa hizo mitego zote zile, don't worry. Mahali imefika, don't worry, whatever can happen. Kama ni hao vijana unasikia roho yako inakwambia you return them at work, return them, not for your own risk, but for the sake of God. Because sometimes God can be, Mungu anaweza kuwa anatupima sisi, anakuangalia imani yako iko wapi, ama anaangalia ni kitu gani unaweza fanyia mtu ambaye amepitia mambo mengine kama hayo mazito kama yake. So I can say, and I will still say, if God is for you, if God is for you, don't worry. And if something is in your heart and you want to do it for the people of God, or for the people you want to step in for them, just step in and wait for God's protection over your life. Mi najua watu wengi huwa wanasema Senior David ako na kichwa ngumu, lakini hiyo kichwa yake ngumu nimewambia mara nyingi, hata si mara moja. Saa zingine huwa ninaipenda kwa sababu kama angefanya tu vile sisi huwa tunamwambia, I am telling you, he will never be where he is right now. But he is where he is right now because God has chosen him. Nakumbuka sana, sijui tarehe ngapi nilimwambia, kuna kitu nilimwambia, and I still remember it very well. Na ilikuwa tarehe ngapi hapa hivi tena, nitaisoma tena. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa April. Kuna kitu nilimwambia, na hiyo kitu tena naisoma tena kwa sababu hii ilikuwa tu si maneno tu, ilikuwa ni ndoto niliota. Na nikamwambia Morning King David, ilikuwa tarehe 13, hata kabla hajasema aitwago King David, ilikuwa 13th April. Morning King David, God loves you so much and your prayers are being answered. Kutoka pale ulipiga magoti na ukasikia sauti ya Mungu, ndio kila kitu kilikamilika hata mbinguni. Mungu ameniambia kwenye ndoto, hakuna mishale itakayorushwa juu yako na familia itafaulu. You are protected like wall of Jericho. Fear nothing, fear not. Serikali itakutambua. That was on 13 April. And ukiangalia hiyo message, tumeona mambo mengi kutoka hiyo 13 of April. Hiyo bomu ingepasuka. But God, he's still God.
Amemprotect. Tumeona hao vijana wameanza kurudi wenyewe kwa wenyewe. They are coming back one by one. That is also God. And also we will still believe hata baba yake, hata kama kuna hayo maneno ELIVIS amesema ati sahau about your dad, but we still believe he will come back alive by the special grace of God. Let us keep on praying because we know our God never fail. Our God never fail. And sometimes he do things like deliberately kuogojea imani yako imefika wapi. Lakini kama imani yako iko very high, God is still going to do something. Hata hao wengine ambao wako msituni, kuna wengi sana ambao tuwajui kwa majina na wako pale kwa njia ambaye si njia ambayo walipenda wakuwe pale. So God is also going to remember them. So kitu mimi ninaweza nikasema, let us keep these boys in prayers and let us still love them. Kama ELIVIS ukikaona, that is not the ELIVIS we know. Huyu ELIVIS juu ya hizo madawa amerudi, yani amereduce, amedecrease into a 3-year-old. Yani haelewi sana. Kitu tu anaona ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo. Kuna mahali unaona kweli anaongea kitu yani inaeleweka, then anakuja hivi, yani ako tu kama katoto. Na saa zingine unaona anabadilika, ako kama nini? Ako kama mugoroki. But let me tell you, he will come back normal. Kama CHAMPEE alikuja pale, alikuwa anaangalia mpaka DCI anamfanyia hivi mpaka karibu amgonge hapo hivyo. Alikuwa anamuita kabro, kabro. Na saizi alikuwa anamuita mkubwa when he was normal again. Look at God. That is how God work. How God work. It is not like a human being. And I can say this boy, they will come, they will be great. This boy, they will be great. This boy, they will be great. Yes, they will be great. In Jesus' mighty name. So mimi naamini ya kwamba Senior David hata ukiwarudisha kazi, I know there is still hope in this boy. Kila mtu akiwarushia mikono tu hivi, they are dead. Me, I believe criminal hawana nguvu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu ndiye alituumba sisi ambaye tunamwamini Mungu, kama Mungu ndiye aliwaumba wale ambao wameenda kujijengea miujiza yao ya hapa duniani, then miujiza ya Mungu na miujiza ya hapa duniani ni gani ambayo ina nguvu? Kama waganga wenyewe wanakuja wanaokoka, kama Ngoko Wangori alikuja na akaokoka, na alikuwa anasema hakuna nguvu zilizo mingi kuliko za hapa zake, ye ndio kusema yeye ndio sijui seventh heaven. But angalia nguvu za Mungu zilimshusha mpaka akawa chini ya miguu ya Mungu. So hata Bravo, tunaomba Mungu akuokoe. Cholea Mungu akuokoe. Futusubis Mungu akuokoe. Na wale wengine wote God awaokoe nyinyi wote. Mumrudie Mungu muweze kujua God of heaven. Najua mumetenda madhambi nyingi, lakini mkitubu God huwa anasamehe hata dhambi ambayo ni nyekundu kama damu. Dhambi ambayo ni nyekundu kama damu. That is what the Bible tells us. Dhambi nyekundu kama damu Mungu anatusamehea. So Senior David, you are on the right track. Hawa ni vijana wako. Na kwa kweli kama hawalikuwa kufanyii kazi, they were not going to be kidnapped or to be nini, to kujipata kwa yale mambo ambao walijipata. CHAMPEE baka yani amerudi akiwa ule CHAMPEE baka anaambia boss, nisamehe tu, I know your pain. And then he was explaining like, I know what I did. I did that, I was protecting you. I was crying watching it. Na ndio maana mumeona sija analyze mambo ya CHAMPEE.
I was crying while watching because I was trying to think what this young man is trying to say. What is he saying? I was protecting you, my boss. I was protecting you. And that is why I had to go through that. Na tulikuwa tukiambiwa ati ulete baba ya huyu, unamleta kwa sababu unajua mahali anakaa. ELIVIS mumesikia akisema anajua mpaka Cynthia mahali yako shule. Anajua mpaka Cynthia mahali alikuwa anaenda. But you see God, Mungu alimkanya, hakuenda kuangalia Cynthia kwa shule. But I also thank God, Cholea mwenyewe alikuwa na roho ya utu. Si kama hii roho tunasikia roho ya shetani ya Bravo. At least alikuwa na roho ya mtu ya utu. Alisema ye hataki mambo ya watoto. Hata ni nani alikuwa anasema wachukue Cynthia? I think ni CHAMPEE. But Cholea akasema no, sitaki mambo ya watoto hapa. So we thank God for that. So Cholea kuna ile karoho, hata kama anatumia mashetani yake na mapepo yake, bado kuna ile karoho amebakisha, karoho kahuruma fulani. Na ukiona saizi ameachilia mpaka ELIVIS, ni vile ameona he can't do it anymore. Manake moto inamchoma. How can you come from this criminal ambaye wanatenda maovu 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 kabisa? So mkiona amemwachilia, yani amemwachilia, let me say amemwachilia, then you can understand that God, he can do things in a way nobody who can understand. So we continue praying and praying for our wana YouTuber, na pia to pray, tuwaombee wana DCI wote ambao wanafanya kazi mzuri, hawa maofisa, maanake hii kazi ni ngumu na inakuwa ngumu kila siku. So tuendelee kuwaombea and God Almighty will do wonders. Me, I believe in God 100%. I believe in God like a 200%, like 1 million time. And we have a reason to say, thank you, sweet Jesus, million time. We have a reason to thank God. We have a reason to say, God, you are wonderful and you will remain to be wonderful forever. Tuendeleeni kuwaombea wakati wote, tuwe watu thankful to God. Saa zingine kuna mambo ingine inaweza tendeka kwa maisha yako, unawacha ukijiuliza, like, why me God? Why me God? Sometimes just learn how to say thank you God. Thank you God. Not why me God, but thank you Lord. So God awabless na mlale vizuri. Kama kwenyu ni usiku na kama kwenyu ni mchana, mkuwe na siku njema. Hapa kwetu ni usiku, ila niko kwa job. Niko kwa job na ndio maana nimesema nitoe hii ka video juu mchana yote sikuwa na time, ila niko na time saa hizi, nikasema wacha nitoe hizo video tatu, tawawekea kesho.